Jina yangu naitwa MARYPRISCA Mahundi, ni mbunge mteule wa viti maalum mkoa wa Mbeya. Siku ya leo mkoa wa Mbeya hakika tumefurahi kwa sababu tumetembelewa na baba yetu mpendwa, tumetembelewa na Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mgombea wa kiti cha urais cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Mkoa wa Mbeya toka jana jioni umekuwa ni mji ambao umejawa na shamra shamra, kila mmoja aliweza kufurahi kwa namna yake. Yote inaonyesha namna gani, namna Watanzania, namna wana Mbeya tulivyofurahishwa na shughuli nzima ambavyo Mheshimiwa Rais ameweza kututumikia kwa miaka mitano toka 2015 mpaka sasa hivi tunaingia awamu ya pili kwa nafasi yake ya urais. Kwa kweli tuseme kwamba namna ambavyo tulimsubiri kwa hamu, namna ambavyo tulimpokea kwa furaha, ni amekwenda kukonga nyoyo zetu wana Mbeya, kwa sababu kama tuliona pale uwanjani, uwanja ulifurika. Hakuna ambaye alikuwa anaamini kwamba uwanja wa airport ya zamani inawezekanika watu wakajaa afu wengine wakakosa pa kusimama. Lakini leo hii tarehe 30 ya mwezi wa 9 imedhihirika na wana Mbeya wameonyesha mapenzi makubwa sana kwa Mheshimiwa Rais, na vile vile wana Mbeya wameweza kuonyesha matumaini makubwa sana kwa serikali awamu ya 6 ambayo tunaitarajia kwenda kuianza hivi karibuni. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu kama mbunge mteule nipende tu kusema kwamba Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana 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 kwa namna ambavyo ameweza kututumikia kwa miaka mitano kwa uaminifu mkubwa sana, ukiwa umejawa na hofu ya Mungu. Ndio maana ameweza kutekeleza yote ambayo ameahidi ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-20. Ni machache sana ambayo hayajaweza kufanyika. Idha yamefanyika kwa kiasi, yanaendelea kumaliziwa, lakini kwa sehemu kubwa tunathubutu kusema kwamba Mheshimiwa Rais amefanikiwa kutekeleza ilani ya CCM ya mwaka 2015-2020. Katika hotuba yake Mheshimiwa Rais ameongea mambo mengi. Nina imani kubwa Watanzania wengi leo hii wamepona kwa sababu ya kusikia yale mema ambayo mkoa wa Mbeya tumeweza kunufaika na serikali ya awamu ya 5. Mambo ni mengi, kila sekta imeguswa, elimu imeguswa, madarasa lukuki yamejengwa na vile vile elimu bado imeendelea kutolewa bure. Tukienda kwenye afya, vituo vya afya vikubwa vimejengwa, lakini vile vile hospitali za wilaya zimejengwa, hospitali za rufaa za mkoa kwa hapa Mbeya imejengwa kubwa ambayo iko pale Meta. Yote haya ni matunda ya serikali ya awamu ya 5. Kwa hiyo kwa hotuba ya Mheshimiwa Rais imejisheheni, imejitosheleza, imeongeza imani kubwa kwa wananchi, kwa serikali yake pendwa, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli tumefurahi, tumehemwa, tumeshukuru, tumefurahia ujio wa Mheshimiwa Rais ambaye ni mgombea wa urais wa Chama cha wa Tanzania kwa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile wana Mbeya wamefurahi zaidi namna ambavyo mheshimiwa ameendelea kusisitiza mambo mengi yanayokwenda kufanywa katika mkoa wetu. Tazama hii barabara kuu hii Tanzam ina zaidi ya kilomita 200 kutoka pale Igawa mpaka Tunduma. Tumeahidiwa inakwenda kutanuliwa, inaenda kujengwa kisasa, ambayo sasa itaendelea kukuza uchumi wetu. Kwa sababu hii barabara ni kubwa, inakwenda kwenye nchi za SADC, wa nchi mbalimbali zinapita hapa, kibiashara inatujenga. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tunafurahi namna ambavyo mkoa wa Mbeya unakwenda kuwa kitovu, unakwenda kuwa sehemu muhimu ya kibiashara kwa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Rais pia ameweza kumpongeza Profesa Mwandosya kwa ujenzi wa kiwanja cha ndege kikubwa cha Songwe Airport. Na Kwa kusisitiza hilo, amesisitiza pia ataleta fedha za kuona kwamba kiwanja kile sasa kiweze kutumika kwa nyanda za juu kusini.
Tumewaleta hapa Mbeya na wanaimba kwa pamoja kwa mara ya kwanza Mbeya, lakini wanafanya kazi vizuri mno wale wapambanaji na wapiganaji wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa maana hiyo kinakwenda kuboreshwa, kinakwenda kumalizika na kitatusaidia sana. Na amefurahisha zaidi pale alipotugusa kwa sisi wana Mbeya ni wakulima.
DJ nipandishie Elo Pela na Beka Flavour.
Atatuletea ndege za mizigo, tutakwenda kusafirisha maparachichi, tutakwenda kusafirisha michele, tutakwenda kusafirisha mahindi, tunalima nyanya, vitunguu. Ina maana kwamba uchumi wa mtu mmoja mmoja unakwenda kuongezeka kwa kasi. Kwa namna ambavyo hii miaka mitano ameweza kutufikisha kama nchi nzima kwenye uchumi wa kati, sisi kama wana Mbeya tunatarajia miujiza mikubwa sana. Lakini Mheshimiwa Rais ameweza pia kutuelezea namna gani anakwenda kutuneemesha wana Mbeya. Wilaya ya Mbeya mjini inakwenda kukatwa, inaenda kutoka wilaya mbili. Hizi ni fursa kwa vijana, tayari hapo ajira zinaongezeka. Lakini vile vile ufanisi wa kazi unakwenda kuongezeka. Na namna ambavyo ufanisi utaongezeka, vile vile pato la uchumi kimkoa linakwenda kuongezeka. Kwa hiyo haya yote kwa kweli tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais namna ambavyo ameendelea kuwa na ndoto njema za kuweza kuisaidia Tanzania, lakini kwa sisi watu wa Mbeya tunashukuru sana namna ambavyo anatupenda, na amesisitiza yeye mwenyewe anapenda Mbeya, anatupenda wana Mbeya. Kwa hiyo niweze tu kusema kwa namna ambavyo ameweza kuongea, ategemee kura za kumwagika kutoka Mbeya. Wana Mbeya tunakwenda kumpa kura za heshima, kura za shukurani. Haya anayoyafanya sisi hatuwezi kumlipa. Malipo yetu ni kura na kuonyesha dunia kwamba Magufuli ndiye tunayempenda, tunayemtegemea, ndiye Mwenyezi Mungu aliyetupatia sisi wa Tanzania. Lakini vile vile nipende kumshukuru namna ambavyo ameweza kuonyesha umuhimu wa mbunge anayegombea jimbo la Mbeya mjini, dada yetu Dr. Tulia. Dr. Tulia ni katika wanawake wachache ambao ni wasomi wazuri, wasomi ambao sio wa kuungaunga, ni wale wasomi ambao ni wabobezi. Tunaweza tukasema namna hiyo, yule ni mbobezi katika masuala ya sheria, amekuwa akiwatuliza wale wote ambao hawapo kuona wanapigania maendeleo, ila ni kutimiza ndoto za mabeberu ambazo wametumwa kuweza kutuvuruga Watanzania. Dr. Tulia ni mwanamke na ni mbunge wa kwanza kuteuliwa katika nafasi 10 muhimu ambazo amepewa rais kwa mamlaka ambayo katiba inamruhusu. Kwa hiyo nipende pia kushukuru kwa hili, nina imani kubwa sana. Sasa hivi jimbo linarudi nyumbani. Wanambeya wameshaelewa, Wanambeya wanahitaji maendeleo, Wanambeya wamechoka story, wamechoka porojo, Wanambeya wanataka kazi. Na nikiwa kama mbunge mteule, nipende tu kusema kwamba hizi kura tunazisaka usiku na mchana. Tutatumia nguvu zetu zote, tutatumia kila ambacho Mungu ameweza kutujalia kuhakikisha Mbeya tunakwenda kuichukua CCM na Dr. Tulia ndiye mbunge wa jimbo la Mbeya. Na tukiangalia kwamba pakiwa na connection kati ya Dr. Tulia na Dr. Magufuli Joseph Pombe, hakika Mbeya inakwenda kuwa mpya kabisa. Basi nipende tu kusema kwamba Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa kututembelea Mbeya, lakini vile vile namna wewe unavyotupenda sisi wana Mbeya, na sisi tunakupenda, tunakuheshimu, tutakuheshimisha tarehe 28 ya mwezi wa 10.